WEKEWAMedia, maarifa kwa maisha bora.
Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'du. Ndugu zangu katika iman, tukiwa katika siku nyingine, Ijumaa nyingine, tunazungumzia masala mbalimbali ya kiroho, ya kidini, kuelekezana namna gani tutafikia malengo yale aliyotuletea Allah tabaraka wa taala aliposema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun. Allah tabaraka wa taala ametuletea ahdath, matukio ambayo yanatujia katika mwaka kwa awamu mbalimbali. Leo linakuja tukio hili, baada ya muda linakuja tukio lingine, baada ya muda linakuja tukio lingine. Matukio ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, na wallahi katika mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matukio yote haya ni ya kuongeza thawabu na kuongeza daraja mbele yake. Hakuna katika mwaka kwamba kuna tukio ambalo kwamba labda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuwekea mambo ambayo kwamba labda si ya kujiongeza au kuongeza thawabu mbele yake Allah Tabaraka wa Ta'ala. Huwezi kukuta. Yani haya matukio ambayo kwamba yanakuja, utakuta ni ziada ya rehma, ni ziada ya thawabu, ni ziada ya kupanda daraja mbele ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Lakini huwezi kukuta tukio ambalo kwamba kazi yake ni kukudidimiza wewe muumini, kazi yake ni kukupotezea wewe wakati. Hamna. Tuyataje baadhi ya matukio, ni mengi sana. Tukio la Ramadhani kwa mwaka linakuja mara moja, inaongeza thawabu au inapunguza? Inaongeza. Unapanda daraja upande, unapanda, unasamehewa madhambi yako, unaachwa huru na moto wa Jahannam, unaongeza kipato kwa chako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Ukitoka Ramadhani baada ya mwezi na nusu, miezi miwili, unaingia tukio hilo tulilokuwa nalo la haji. Kwa wale ambao kwamba wanajaliwa kwenda kufanya hija, ni madaraja zile wanazoongeza, thawabu wanazoongeza, kipato chao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanakiongeza. Itoshe kwamba anayekwenda kuhiji anarudi kayaumi waladathu ummuhu, ni kama amezaliwa upya leo. Hebu fikiria, mtoto amezaliwa leo, ana dhambi? Anajua hata kumkosea Mwenyezi Mungu? Hajui. Basi ndio mfano wa mtu aliyokwenda kufanya hija akarudi. Mwenyezi Mtume SAW salam atuambia anarudi kama kazaliwa. Siku ile ameanza kuzaliwa, maanake hana doa, hana madhambi, kafutiwa zote. Ndio maana tunaambiwa wanaporudi mahujaji tuwaombe dua, watufanyie istighfaru, watuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu wao ni wapya, hawana madhambi, na asiyekuwa na dhambi Dua zake zinafanyaje? Zinakubaliwa. Wewe huna dhambi unatarajia. Na ndio maana hata sisi tunapoomba dua tunasisitizwa na kuhimizwa tuwe na watoto wadogo mbele yetu wanaoitikia amin, lengo kwamba wale watoto kupitia kuitikia kwao ndio kupatikana nini? Kabuli, kupatikana nini? Kupokewa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hili tukio la pili la haji. Kwa asiyekuwa na haji anakufunga hizi siku 10, anafunga ya siku ya Arafa. Yote hili ni jambo ambalo kwamba tumewekewa kwa mwaka mara moja. Unafunga siku ya Arafa, unaambiwa na Mtume SAW salam, unasamehewa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Bakti ni kwa wale waliobahatika kufunga hiyo siku. Ambaye hakufunga basi tena ndio imeshampita mpaka mwakani. Idha ahyana Allah, Mwenyezi Mungu atupe uhai na uzima tuweze kuikuta tena Arafa nyingine na nyingine na nyingine inshallah. Tusemeni amin. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiendelea na matukio baada ya hilo, nini kinachofuata baada ya hii haji? Kuna tukio gani la kheri mbele yetu? Kuna tukio la Muharram, ni katika miezi mitukufu. Kuna nini hapo Muharram? Kuna funga inaitwa funga ya Tasua na Ashura. Ndugu zangu, hizi lazima tuzitie kwenye akili zetu, tujue kwamba kuna hii funga na sisi tuna haja na sisi kufunga vile vile tupate thawabu. Kule kumwiga Mtume tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni thawabu tosha, bila ya kusema bwana, funga hiyo nayo inakupa nini? Kwa sababu kama tulivyosema, funga ya Arafa inakupa msamaha wa mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Sasa mtu anaweza akaja akauliza, je, na funga hii ya Tasua na Ashura nini maana Tasua? Maana tisa ya nini? Ya Muharram. Ashura ni 10 ya nini? Ya Muharram. Je, funga hizi mbili nazo zina ujira gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Bila kujua kwamba zina ujira gani au zina maelezo gani, kama tutakapokuja kueleza wakati zimekaribia, kwa sababu bado tuna mwezi mzima, zitakuwa baada ya nini? Baada ya kuingia Muharram ndio tutazikuta hizo Tasua na Ashura, maana siku ya 9 na ya 10 katika nini? Mwezi wa Muharram. Ni sunna, Mtume alikuwa akifunga na Mtume alifunga hiyo Tasua, na kisa chake ni hivi. Mtume swalla sallam alipofika mji wa Madina alikutana na baadhi ya matukio na mambo, anakuta watu wanasherehekea kitu fulani labda, au watu wanafunga, anauliza nini hiki kina, maanake unajua unapofika mji wa watu na unakuta baadhi ya mambo unauliza kwa nini muda fulani watu wanapanda hichi kilima, mfano, kwa nini siku fulani watu wanatoka mji wanakwenda sehemu nyingine? Lazima ujue upate zile sababu, na kujua ni lazima uulize. Sasa mfano, Mtume alipata matukio mawili yanaendelea katika mji wa nini? Wa Madina. Tukio la kwanza ni lile la Idi ambapo kwamba tumeswali Idi hapa, asema kama hajara nabiyu sallallahu alaihi wasallam ila al-Madina raa anna lil-ansari idani au yawmani yafrahuna fihima. Alipofika mji wa Madina alikuta maansari ambaye ni watu wake yeye Mtume walomnusuru, al-Aus wal-Khazraj, ni makabila mawili makubwa ya Aus na Khazraj. Walikuwa na siku mbili wanazifurahia za kijahilia ambazo hazina mafungamano na Uislamu, na bila shaka zilikuwa na khalal ndani yake, yani zimekuwa zina tofauti na mambo ya kidini labda.
Mtume akamwambia, laqad abdalakum Allahu bikhairin minha, Mwenyezi Mungu amekubadilishieni kwa siku mbili nzuri zaidi kuliko hizo mlizonazo nyie. Ni zipi? Akamwambia al-Idani, Eidul Fitri wa Eidul Adha. Mwenyezi Mungu amewabadilishia siku mbili mufurahie hizo, ni bora zaidi kuliko hizo zote mlizokuwa mkisherehekea na kufurahia. Nazo ni zipi? Ni idi mbili, Idul Fitri kwa maana idi ya mfungo mosi ya Shawwal, wa Idul Adha, na Idul Adha, idi ya kuchinja. Mtume akawabadilishia. Hili la kwanza. Lakini lingine alilolikuta, alikuta Mayahudi wana siku mbili, siku wanafunga siku moja katika mwaka au katika mwezi wa Muharram, siku ya 9 ya Muharram wanafunga. Maanake kafika ni mgeni, akaambiwa wana hawa jamaa zetu au Mayahudi wana siku katika Muharram, siku ya 9 ile wanakuwa wanafanya saum, wanafunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, akaomba kuwauliza Mayahudi, jamani, nyinyi mnafunga kwa sababu gani? Nyinyi Mayahudi, hii siku ya 9 mnafunga kwa lengo gani? Hamwezi mkawa mnafunga tu hivi hivi. Wale Mayahudi wakamwambia, nahnu nasumu hadha al-yawm dhaka yawmun najja Allahu Musa, sisi tunafunga hiyo siku, ni siku ambayo kwamba mtume wetu Musa aliokolewa na mateso ya nani? Ya Firauni. Ndio siku aliyokuwa ameangamizwa Firauni. Ala, kumbe hii ni sherehe ya kufurahikia ushindi wa nani? Wa Nabii Musa. Kama tunavyofahamu, Mayahudi wao ni wafuasi wa Nabii Musa, japo walikuja kubadilisha ile kitabu chake Taurati ya Nabii Musa, wakatiatia mambo yao, na ndio maana wakawa hawakubaliki katika dini, lazima wafuate Uislamu. Na Manaswara ni wafuasi wa nani? Nabii Isa. Kwa hiyo Mtume aliwaambiaje? Nahnu ahaqqu bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi kwa Musa kuliko nyie. Sababu kwanza nyinyi ndio mnadai kwamba eti ni wafuasi wa Nabii Musa, lakini hamna, sio kweli, kwa sababu mmeharibu baadhi ya mambo aliyokuja nayo, mmebadilisha baadhi ya mambo aliyokuja nayo, na mmeongeza vitu vyenu ambavyo kwamba havipo. Kwa hiyo sisi tuna haki zaidi kuliko nyie. Mtume akaamrisha masahaba kufunga na yeye mwenyewe akafunga, akasema kuanzia mwakani na sisi tunafunga hii siku ya 9 kusherehekea na kufurahia kuokolewa Nabii Musa na nani? Na Firauni, au kuangamizwa Firauni kutokana na mambo yake. Ikawa ni nini? Ni sunna ishabaki. Mtume akafunga siku ya 9 mwaka uliofuata. Halafu akasema, akafunga hiyo 9 tu, akaja akasema, akawaambia masahaba zake, la in ishtu ila alqabil la asumanna al-ashir, nitapoishi ikiwa Mungu amenipa umri mrefu nikaishi mpaka mwakani, nitafunga na siku ya 10. Tunaelewana jamani? Hii siku ambayo ni 9 ya Muharram, mwezi unaokuja huu wa Kiislamu, walikuwa wakifunga Mayahudi. Mtume akaichukua kwamba sisi tuna haki zaidi kusherehekea na kufurahikia Nabii Musa, sababu Nabii Musa ni ndugu yake katika kazi, yeye ni mtume na yule ni mtume, na sisi tunamkubali Nabii Musa na sisi tunawakubali mitume wote. Mtume akafunga siku ya 9. Hiyo siku ya 9 tu, siku ya 10 hakufunga.
Lakini kisha akasema, ikiwa Mungu atanipa uhai mpaka mwakani, nitafunga na siku ya 10. Maanake nitafunga 9 na 10 ya nini? Ya Muharram. Tusichanganye mada, sio 9 ya Dhulhijja. 9 ya Dhulhijja ni siku ya Arafa na 10 yake ni nini? Ni Idi, ni haramu mtu kufunga. Tunazungumzia 9 ya nini? Ya Muharram na 10 yake. Kwa bahati ikawa umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umekwisha, kwa hiyo hakupata kufunga ile siku ya 10 mwakani, maanake hakuwepo ili afunge 9 na nini na 10. Baada ya Hijjatul Wadai alifariki Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa ikawa maadamu keshasema kwamba mwakani nitafunga 9 na 10, tayari masahaba wakaichukua ile wakawa wanafunga 9 na 10 ya Muharram, na zikaitwa Tasua kwa maana siku ya 9 na Ashura maana siku ya 10. Hili ni tukio lingine miongoni mwa matukio tuliyosema kwamba Allah tabaraka wa taala hutuletea waja wake matukio mbalimbali ya kutuongeza daraja, kutuongeza thawabu na kuiweka hazina yako ya akhira vizuri. Ukawa wewe kila siku unaongeza thawabu, kila siku hazina yako inakwenda juu. Baada ya hapo inakuja matukio mengine. Baada ya Muharram inakuja Rabiul Awwal, mwezi aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukaona wewe kila unavyoweza kusherehekea namna gani mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanya hivyo na umsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam unavyotaka. Fanya madhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usipitilize mipaka kwa maana ya kumuita Mtume Mungu au kama Mungu au mwana wa Mungu. Hayo ndio hayatakiwi basi, lakini mengine yote hadith wala haraj. Mtume anasemaje katika hadithi kutuonyesha tusipitilize mipaka, tusivuke mipaka? Asema la tuturuni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, musinisifu kupitiliza mkavuka mipaka kama vile manasara walivyovuka mipaka katika kumsifu Isa, ndugu yangu Isa. Na sote tunajua manasara walisema nini kuhusu nani? Kuhusu Nabii Isa. Maanake wamemsifu kupitiliza, wakamwita Mungu, wengine wakamwita mwana wa Mungu. Sawa. Kwa hiyo Mtume anatuhadharisha tusisifu kupita kiasi mpaka tukawa tukamwita Mtume ni Mungu. Hapana, ni makosa. Lakini katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadith wala haraj, sema wala hakuna atakayekukupinga wala hakuna atakayekwambia tosha. Msifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa namna unavyotaka wewe. Tukitoka hapo tunakwenda Rajab, nao ni katika miezi ya nini? Mitukufu. Na mwezi huo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alipata kuonekana daraja yake, akapelekwa mbinguni, ikafanya safari ile ya Isra na Al-Mi'raj, safari ya kipekee ambayo kwamba haijawahi kutokea kwa mtume yoyote. Na hakadha wa hakadha, hivyo ndivyo inavyokuja matukio kuonyesha namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amependwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiasi kikubwa namna hiyo, mpaka na sisi waja wake Allah Tabaraka wa Taala ambao ni ummati Muhammad akatuonyesha mapenzi ya hali ya juu, kwa maana ya kutupa haya matukio katika mwaka mara kadhaa. Leo mara Arafa, kesho Tasua, kesho kutwa inakuja hili, mara Ramadhani inakuja, mara Idi. Yote haya Hazina yako ya akhira inaongezeka thawabu na kujiongeza daraja. Malengo ni kwamba usipoteze fursa ya kujisogeza kwa Allah, usipoteze fursa ya kumsogelea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tumetoka kumaliza masala ya kufunga Arafa, lakini pia tumetoka kuswali Idi juzi hapo. Bado tuko katika ayamu tashriq, masiku yale ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia ni masiku ya kula wala sio masiku ya kufunga. Hivi leo mtu kama anataka kufunga ni haramu, hata kesho ni haramu, hata jana Alhamisi ilikuwa ni haramu mtu kufunga, kwa sababu ni masiku ya kheri, masiku ambayo kwamba ni Idi, yamewekwa ni maalumu kabisa kwa kusherehekea na kufurahia watu kula Idi yao. Bado leo tunayo kuchinja, tunayo bado. Yule ambaye kwamba hajabahatika kuchinja anaweza kuchinja leo pia, na kesho pia bado tunayo. Ikiwa Mungu amekuruzuku utaka kuchinja, basi na bado unachinja. Kesho mwisho ni wakati gani? Itakapozama jua, ishaingia magharib tena. Sasa hapo kuchinja imekwisha wakati wake. Tukisema kuchinja imekwisha, si maana kwamba mtu haruhusiwi tena kuchinja, hapana. Yaani kule kuitwa kichinjo cha Idi hakitoitwa tena, utakuwa umechinja qurbanan ila Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ni sadaka kama sadaka zingine unavyofanya. Lakini ile kiitwa kichinjo cha udhiya, kwa maana kichinjo cha Idi, upate ile sunna ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alivyomchinja yule kondoo alioletewa kutoka peponi badala ya kumchinja mtoto wake, ili upate sunna ile, upate sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuchinja siku zaidi, ni lazima uchinje ndani haya masiku manne, kuanzia juzi Idi, jana Idi pili, leo tuko Idi tatu na kesho Idi ya nne. Idi hii, na ndio maana mkaambiwa Idi hii ndio kubwa kuliko ile ile Idi siku moja tu, kiisha basi kwisha. Hii ni Idi kubwa, tunakwenda Idi siku nne. Sema tu kwa sababu Waislamu au jamii yetu sasa hivi hawana uelewa wa mambo haya, ndio wanachukulia kawaida tu. Yaani wewe fikiria leo hiyo Idi yenyewe ilivyokuwa inakuja, wala hakuna anajua kwamba kuna Idi wala hakuna ile hamasa, mwamko kwamba kuna Idi inakuja, ikawa inatangazwa mara kwa mara, kama vile Idi ya Shawwal baada ya Ramadhani pale kunakuwa na shamra shamra, watu wanaingojea Idi kwa hamu. Idi hii inakuja kama imepoza kabisa, lakini ndio Idi kubwa. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri inshallah, na Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufanya hayo mambo mazuri na kuyaendea, na tutie nia kwamba na sisi hiyo Tasua na Ashura itakapofika na sisi tutafunga. Usikariri wewe kufunga Ramadhani tu shekhe. Mtu mwingine anamwambia bwana, Arafa umefunga? Ah, bwana si kwani lazima ile? Asa sio lazima, sunna tu ile. Usichukulie vitu kawaida kwamba ile sunna tu. Kwanza kule kusema tu ile sunna tu, ushadharau sunna ya Mtume Muhammad. Kama ungekuwa hujaidharau usingesema ile sunna tu. Hapana. Umefunga ile? Ah, wallahi nasikitika, ilitakiwa nifunge, lakini bahati mbaya nimesahau, au nimepata dharura, au nimeamka vibaya. Yani toa dharura, usiseme ile sunna tu. Ni makosa, ndugu zangu Waislamu. Lazima tujue namna gani tunazitathmini hizi sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima tujue thamani ya sunna za Mtume. Mbona ukuswali siku tarawih? Ah, si sunna ile bwana, ile sunna tu. Au mtu kwani lazima? Tusifike huko. Tusipomthamini mtume wetu Muhammad, tutamthamini nani sisi? Ikiwa humthamini mtume wewe, hata babako na mamako utaweza kuwapa thamani, na ndio utakuwa ni mwanzo wa kupotea.
Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri. Tuzitekelezeni hizi sunna kwa njia inayotakiwa kama Mtume anavyotuamrisha. Tuzitekelezeni hizi sunna kama vile ambavyo kwamba imeletwa ni sababu ya kuwa karibu na Allah tabaraka wa taala. Angalia katika hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu asemaje? La yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, hatoacha mja wangu kusogea na kujisogeza kwangu mimi bin nawafil, kwa vitu vya ziada, yani sunna hizi nyongeza nyongeza hizi. Maana kuna sunna zile muakkada na kuna sunna an-nawafil zaitwa, maanake sunna za kuongeza. Mfano ukasimama usiku kwa swala raka mbili, mfano ukajiwekea uradi wa kusoma Qur'ani, mfano ukajiwekea uradi wa kuvuta tasbihi, maanake kuleta nyiradi zile la ilaha illallah, subhanallah, ukamswalia Mtume. Nawafil ukaongeza kipato chako katika nini? Kutoa sadaka kwa wingi. Hatoacha mja wangu kufanya hivyo mpaka nitampenda. Sasa ukishakupendwa, sasa majibu yanakuja hapa, fa idha ahbabtuhu, nitakapompenda mja huyo, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mimi nitakuwa sikio lake la kusikiliza, wa basarahu alladhi yubsiru biha, na jicho lake la kutizama ambalo anaangalia, wa yadahu alladhi yabtishu biha, na mkono wake wa kupiga, wa rijluhu alladhi yamshi biha. Yaani wewe utakuwa ni mtu wa kimungu Mungu, sio kwamba utakuwa mtoto wa Mungu. Mambo yako yote ina maana yapo chini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana Mungu ndo anakuongoza katika kuyafanya yale. Unajikuta wewe mtu mwingine tofauti. Na Mwenyezi Mungu hunadi mbinguni kwamba fulani nimempenda, anamwita Jibril wa kwanza, ya Jibril inni uhibbu fulana fa ahibba, mimi nampenda fulani. Hebu fikiria wewe, anaitwa Jibrili kupewa taarifa zako, na hii si mtume wala si watu maalum, ni mtu wa kawaida kabisa. Iwapo utafanya haya ambayo kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibrili, mimi nampenda fulani, jina lako linatajwa mbinguni, fa ahibba, na wewe mpende. Kisha watangazie malaika wenzako wote, waambieni Mwenyezi Mungu anampenda fulani na nyie mpendeni. Malaika wote wanakujua mbinguni kwamba fulani yule. Thumma, bado hajamaliza, wayudhau lahu alqabulu fil ardh, na huwekewa kabuli katika ardhi. Nini maana kabuli? Maana yake kupendwa na watu. Ukajikuta wewe watu wote wanakupenda wewe, mtu akikuona anataka kukuhudumia, yaani kila mmoja anatamani kukufanyia jambo, yaani ukisema neno lako tu hakuna anayepinga. Na haya tunayaona kwa watu wakubwa, mashekhe, mawalii, wanawazuoni, dunia inawakimbilia wao, hata hawana habari nayo, lakini dunia inawafuata. Kuta shekhe ana magari, ana majumba, na ukimwona ni mcha Mungu, sio mtoto wa mjini. Hiyo kuna mashekhe watoto wa mjini nao wapo. Mwenyezi Mungu atufanyie sahara na wepesi. Na mara nyingi watu wa namna hiyo wacha Mungu ambao kwamba wamewekewa kukubalika ardhini, utaona dalili zake, utaona nyendo zake, utaona mazungumzo yake. Ni watu hata wakizungumza yale maneno yanakuingia katika moyo wako. Na hili kama nilivyowaambia halikuwekwa kwa mitume wala kwa mashehe tu, hata wewe wa kawaida kuwa karibu na Mwenyezi Mungu utaona utapata daraja hizo. Kwanza tekeleza zile ibada za muhimu za lazima, funga, saumu yako, swala yako, swala tano huzikosi, kisha fanya hizo za ziada. Mwenyezi Mungu atatupokea inshallah. Nilisema kwamba inshallah tutakuwa na utaratibu wa kueleza visa vya mitume inshallah, ili kupata kufaidika. Sasa leo tumesema tumalizie mambo ya haji na hii chinja. Kwa hiyo inshallah kadri wiki zinavyokuja Tutakuwa tunaelezana ili kupata faida, kwa sababu leo historia nyingi za Kiislamu ambazo kwamba za mitume wetu waliotangulia wengi hawazijui. Unakuta tu mtu anajua tu kwamba kuna mtume fulani alipita muda gani, mtu hajui. Na hii ni historia ambazo kwamba ni wajibu na ni lazima sisi waumini tuzijue na kufahamu, ili na sisi tujue tutapita mapito gani, tujue namna gani tutakuwa na urafiki na hao mitume siku ya Kiyama inshallah. Mwenyezi Mungu atufufue na wao, Mwenyezi Mungu atupe usuhuba wao, atufufue na wao peponi, tuwe na wao na majirani zetu inshallah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
WEKEWAMedia, maarifa kwa maisha bora.